Tumekutana kwa mara nyingine tena ndani ya Kijiwe Mchongo na UTT AMIS. Mimi naitwa Ali Ukunyu, Konfuni ya Kijimdimu Mwandila. Kama nilivyokuambia, ukiona katika meza kuu yetu hii ndani ya Kijiwe Mchongo, basi unajua kabisa ni meza ambayo ya kuchakata kuhusiana na masuala ya uwekezaji na UTT AMIS. Bwana, niko na ndugu yangu Clinton. Ndugu yangu vipi?
Salama kabisa.
Mama wasemaje?
Salama.
Za masiku?
Salama.
Kwema eh?
Kwema kabisa.
Leo tumekutana tena katika ile mifuko yetu sita ya masuala ya uwekezaji na leo tutaangazia mfuko gani hasa?
Mfuko wa leo tutazungumzia mfuko unaitwa Jikimu Fund.
Jikimu Fund.
Ndio.
Yawezekana kwa ndugu ambaye leo hii anataka kuweza kuwekeza, Jikimu Fund ni mmoja kati ya mifuko ambayo ipo katika ile mifuko sita na UTT AMIS. Labda tuelekee moja kwa moja ndugu yangu Clinton. Mfuko huu wa Jikimu Fund ni mfuko wa aina gani hasa?
Sawa, mfuko wa Jikimu au Jikimu Fund wenyewe ni mfuko ambao unamwezesha mwekezaji kufanya uwekezaji, lakini una lengo la kupata gawio ndani yake. Gawio lake hili linatoka aidha kila baada ya miezi mitatu au kila mwisho wa mwaka. Kwa hiyo mwekezaji katika mfuko wa Jikimu anaweza kuchangia fedha, lakini faida anayoitengeneza akachagua aweze kuwekewa kwenye akaunti yake ya benki aidha kila baada ya miezi mitatu au kila mwisho wa mwaka. Lakini kuna mwingine anatamani afanye uwekezaji faida yake iendelee kujireinvest. Kwa hiyo mfuko huu unampa pia hiyo option ya kwamba ile faida unayoitengeneza iendelee kujireinvest katika uwekezaji wako.
Okay.
Kwa hiyo ni mfuko ambao unamwezesha mwekezaji kupata mpango wa kupata gawio kila baada ya miezi mitatu au kila mwisho wa mwaka. Lakini mwingine anaweza akapata mpango wa kufanya reinvestment option. Kwa hiyo ni mfuko ambao unamwezesha mwekezaji kufanya mpango wa kuwekeza, lakini kwa yule ambaye anataka kupata faida kila baada ya miezi mitatu, tuna watu tofauti tofauti. Kuna mwingine anasema nataka nipate faida kila baada ya miezi mitatu kwa ajili ya matumizi yangu mimi nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo mtu ana hiyo anaweza kuingia kwenye huu mfuko wa kujikimu. Lakini kuna mwingine anasema acheni mtengeneze faida, mwisho wa mwaka ndo faida yangu mimi niingie kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo mpango huo pia unaweza ukaupata kwenye huu mfuko wa kujikimu.
Okay.
Lakini kuna yule ambaye anasema acha mimi niendelee kujidunduliza, nikihitaji hela yangu mimi nitakuja kuichukua.
Okay.
Kwa hiyo anafanya mpango wa kureinvest.
Kuinvest. Sasa naona mfuko huu sijajua Clinton, yawezekana ukawa kama wiki ile ambayo iliyopita kule nyuma tuliweza kuzungumzia mfuko wa Jikimu, mfuko wa hati fungani au bond fund.
Ndio. Ndio.
Yawezekana ukawa hakuna kama utofauti sana hivi kwa sababu kule tunaona katika uwekezaji wake yawezekana mtu akahitaji kwa kila baada ya mwezi na kila baada ya miezi 6, si ndivyo?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini huku tukija katika mfuko wa Jikimu kuna kila baada ya miezi 3 au mwaka, si ndivyo?
Ndio. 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 Sasa utofauti ambao upo katika huu mfuko wa Jikimu na mfuko ule wa hati fungani, cha kwanza ni sehemu ambayo mifuko hii inakwenda kuwekeza.
Okay.
Mfuko huu wa Jikimu wenyewe sehemu ya uwekezaji wake tunawekeza katika masoko ya hisa. Kwa hiyo kuna element ya hisa ndani yake katika mfuko huu wa kujikimu, ingawa kule katika mfuko wa bond fund hicho kitu hakuna.
Okay. Akipo, yeah.
Ehe. Kwa hiyo mfuko huu wa kujikimu, cha kwanza unawekeza katika masoko ya hisa. Kwa hiyo kuna pasenti fulani ya fedha utakayoichangia hapo utakwenda kuwekeza katika masoko ya hisa ambayo yamekuwa listed DSE.
Okay.
Lakini pia tofauti mwingine ni kwamba kule ulikuwa unaweza kuchagua kupata faida kila mwezi, yani kama kamshahara fulani.
Na kabisa kabisa.
Lakini huku unachagua kupata faida kila baada ya miezi mitatu, tunasema kota au mwisho wa mwaka, mara moja kwa mwaka, au ukaamua kukuza mtaji wako.
Miezi 3.
Lakini pia utofauti mwingine upo kwenye vianzio. Ukitaka kupata faida kila baada ya miezi mitatu katika mfuko huu wa kujikimu, unapaswa kuanza kuwekeza kuanzia milioni 2 na kuendelea.
Okay.
Kule tulisema kuanzia milioni 10 na kuendelea kila mwezi, lakini huku unaanza kuwekeza kuanzia milioni 2 na kuendelea. Lakini kwa yule ambaye anasema nataka nipate faida kwenye akaunti yangu ya benki mara moja kwa mwaka au kila mwisho wa mwaka, anapaswa kuwekeza kuanzia milioni 1 na kuendelea.
Okay.
Utakutengenezea faida na faida yako utaongezea kwenye akaunti yako ya benki mara moja kwa mwaka. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi nataka nikuze mtaji. Kukuza mtaji maana yake ni kufanya reinvestment.
Reinvestment, yeah.
Sasa huku unapaswa kuanza kuwekeza kuanzia shilingi 5,000.
Okay.
5,000 ambayo wewe unaweza ukafanya ukakaa mahali ukaimaliza dakika 2, unaweza ukaanza nayo uwekezaji katika mfuko huu wa kujikimu. Kwa hiyo mfuko huu wenyewe unatofautiana na mifuko mingine katika lengo hilo la kufanya ile kupata faida kila baada ya miezi mitatu, kila mwaka au kukuza mtaji.
Kujikimu.
Lakini pia mfuko huu una element kidogo ya masuala ya hisa. Ndio tofauti kubwa ambayo inapatikana katika huku na kule. Kwa hiyo mfuko huu pia wenyewe mwekezaji unampa discipline ya uwekezaji, kwa sababu Kila fedha utakayokuwa unaichangia utaruhusiwa kuanza kuitoa baada ya miezi 6 kupita.
Okay.
Inakupa ile discipline wewe ya uwekezaji. Kama wewe unashindwa kufanya uwekezaji kwa kupenda, wenyewe utakulazimisha sasa ufanye huo uwekezaji. Kwa hiyo manake kama una malengo fulani, lakini unasema malengo yangu ni kutimiza kiasi fulani kila baada ya muda fulani, si ndio? Au baada ya muda fulani nifikishe kiasi fulani. Kila fedha utakayokuwa unaichangia katika huu mfuko wa kujikimu, tutailock katika kipindi cha uzuizi cha miezi 6 ili ndio uruhusiwe kuitoa.
Okay.
Kwa hiyo kama ulikuwa hauna discipline ya kufanya uwekezaji, automatic utakulazimisha kuweka hiyo discipline na utajikuta malengo yako yanaweza kutimia kutokana na discipline ambayo inapatikana katika huo mfuko. Kwa hiyo ni mfuko ambao ni mzuri katika uwekezaji kwa kuwa unatengeneza faida nzuri, na faida yake ni faida shindani na faida nzuri kulingana na sehemu ambayo inakwenda kuwekeza, lakini inamtengenezea mwekezaji discipline ya uwekezaji. Tofauti na mfuko ambao unakuruhusu kuweka na kutoa muda wote, manake ukipata changamoto unajua nakimbia tu sehemu fulani kuchukua hela. Lakini kama kuna sehemu ambayo inakulimit wewe kuchukua hela, manake ile discipline yako ya uwekezaji inaongezeka.
Kwa katika ile mifuko yetu sita, mfuko huu wa Jikimu Fund ni mfuko ambao labda mimi ndo niko nao mfuko mmoja ambao sisi tunazungumzia labda sasa hivi UTT katika ile mifuko yake sita, kuna baadhi ya mifuko ambayo unaweza ukatoa pesa muda wowote, si ndivyo?
Ndio. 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 Ndio.
Aidha ndani ya siku 3 au ndani ya siku 10 za kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mfuko huu maana yake unakupa discipline, yawezekana ile huduma ya kutoa pesa usiipate.
Hapana, kutoa fedha unaweza kutoa fedha, lakini fedha ambayo utakayoruhusiwa kuitoa ni ile ambayo imeshatimiza kipindi husika ambacho kinahitajika kukaa kwenye uwekezaji.
Okay.
Kwa mfano, ukiweka hela leo, ili uitoe hii hela ya leo ni angalau ikae miezi 6 ndipo uruhusiwe kuitoa.
Ah, okay.
Ukiweka hela mwezi ujao, ili uweze kuitoa mwezi ujao ni angalau itimize miezi 6. Kwa hiyo ikifika kipindi fulani unahitaji kutoa fedha, utakazoruhusiwa kutoa ni zile ambazo zimetimiza kipindi husika peke yake, na utazipata kwenye akaunti yako ya benki ndani ya siku 10 za kazi.
Miezi 6.
Njia za kutoa fedha ni zile zile, aidha kupitia kujaza fomu au kupitia kupiga nyota 150 nyota 82 alama ya reli na kuchagua kuuza vipande. Kwa hiyo njia ya kutoa fedha ni ile ile, lakini discipline ambayo ipo hapa ni kwamba kila fedha unayoiweka ili uruhusiwe kuitoa ni lazima ikae kipindi ambacho kimeainishwa.
Katika huu mfuko wa Jikimu, si ndivyo?
Ndio, ndio, ndio,
Kwa mfano mathalan Clinton, mimi nimeweka pesa labda mwezi huu 500,000, si ndivyo?
ndio, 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 ndio,
Nikaweka labda mwezi ujao 100,000, mwezi unaokuja 100,000, mwezi unaokuja 100,000.
ndio,
Imefika miezi 6, lakini mimi awali kabisa nilianza na 500,000.
ndio.
Baada naruhusiwa 500,000 ya awali kwa sababu haijatimiza miezi 6.
Utaruhusiwa kuitoa ile 500,000 ya hizi zinazofuata hautaruhusiwa, hazijafikisha miezi 6. Kwa hiyo ukifika mwezi wa 7 utaruhusiwa kutoa ile ya mwezi wa kwanza na mwezi wa pili.
Mwezi wa pili.
Ukifika mwezi wa 8 utaruhusiwa kutoa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili na hivyo. Kwa hiyo manake kila fedha unayoiweka inatengenezewa discipline ya kukaa katika uwekezaji.
Okay.
Na ukiangalia performance wise currently ndio mfuko ambao umetoa faida nzuri zaidi katika mifuko yetu yote. Kwa hiyo ni mfuko ambao ukifuatilia recently umetupa return nzuri kwa sababu ya hiyo discipline nature.
Okay.
Hauendi kudisturb investment activities ulizozifanya, na ndio maana faida yako inakuwa nzuri zaidi. Kumbuka unapoenda kuinvest sehemu yoyote, ili upate faida nzuri, ni lazima ile fedha yako ikae kipindi cha utulivu kwa muda fulani hivi, na unaweza kutengeneza ile. Lakini unapoenda leo kesho umetoa, maana yake ndio maana unakuta sasa faida yako mara nyingi haiwi kubwa zaidi.
Kesho umetoa, yeah.
Lakini ukiangalia investment activity yoyote yenye mlengo wa muda mrefu, faida yake pia ni kubwa. Kwa mfano, tuangalie faida katika mfuko huu wa kujikimu kwa mwaka au miaka miwili au mitatu ya nyuma imekuwaje.
Sasa twende Clinton.
Mfuko huu wa kujikimu kwa mwaka wa serikali huu ulioishia Juni, ulianza Julai mwaka jana kuishia Juni mwaka huu.
June. Mpaka June mwaka huu.
Mfuko huu umetengeneza faida ya asilimia 15.3
15
kwa yule aliyewekeza katika mfuko wa kujikimu.
mfuko wa Jikimu.
Aliyeweka hela yake Julai kuja kufikia Juni mwaka huu imeongezeka kwa wastani wa asilimia 15.3.
Kwa mfano kama mwaka jana mimi kuna mtu akijua mchongo mtaani nilimwambia kwamba katika ile mifuko 6 ya UTT, mfano mfuko mmoja wapo wa Jikimu, tunakupa wastani wa faida 12% kila mwisho wa mwaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inawezekana ndugu mwekezaji akaondoka na 1%, lakini leo hii tunakuja tunaona mwaka jana ilikuwa 15%.
15 point kitu. Unaona?
Bwana, twende.
Mwaka wa nyuma mfuko huu wa kujikimu umetengeneza faida ya asilimia 13.7.
Sawa sawa.
Unaona, kwa faida katika mfuko huu ni nzuri kwa sababu hakuna hizo nature za kuingia na kutoka mara kwa mara.
Mara kwa mara.
Mwaka wa nyuma tena faida ilikuwa ni asilimia 14.0.
Bwana.
Mwaka wa nyuma tena faida kwa asilimia 13.6. Unaweza kuona mfuko huu unatengeneza faida nzuri currently kwa sababu ya nature hiyo discipline ya uwekezaji ambayo inapatikana hapo.
Ewa. Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Swali langu na mimi Clinton ni hivi.
Ndio.
Katika mfuko huu wa Jikimu Fund umesema kwamba at least miezi 6 mtu ndo anaweza anaruhusiwa kutoa pesa, lakini faida zake za zile 1%, takriban 1%, wastani wa 1% kila mwezi inaweza ikawa inaingia.
Ndio. Anaruhusiwa kuanza kutoa hela. Ndio. Sasa mfuko huu wenyewe ni kama mifuko mingine. Faida inayotengenezwa kila siku ya kazi, ukifuatilia salio lako utaweza kuona ikiongezeka katika akaunti. Mifuko yetu yote, kila siku ya kazi ukifuatilia hela yako utaona kuna mabadiliko.
Okay.
Fuatilia salio lako. Na hii faida inaongezeka kila siku ya kazi ndio faida hiyo hiyo jumuishi kwa mwaka mzima ambao tunairekodi na kukutajia asilimia kadhaa. Sio kwamba utakuwa na asilimia nyingine ya nje ya hizo, hapana. Asilimia hiyo hiyo ya kila siku ikifika siku 365 ilikuwa ngapi? Tunaanza aliyeweka hela tarehe 1 Julai, hela yake iliongezeka kidogo kidogo kila siku ya kazi. Kufikia tarehe 30 Juni mwaka huu, ndo katika mfuko huu wa kujikimu umetengeneza hiyo asilimia 13, 15 point kitu.
Kitu.
Kwa hiyo mfuko huu wa kujikimu ni kama mifuko mingine. Faida itaongezeka kila siku ya kazi, lakini kama utakaa mwaka mzima, faida itokana na soko itakavyokuwa ngapi. Lakini tunategemea kulingana na nature ya investment activity tunazozifanya, faida iongezeke kwa wastani wa kuanzia 10% kwa sababu kuna masuala ya hisa ndani yake. Lakini ndio mfuko ambao unatupa faida nzuri zaidi kulingana na nature ya investment activity na ile saving culture ambayo imewekwa pale.
Kuna yule mtu ambaye ameacha pesa yake katika mfuko wa Jikimu mpaka mwisho wa mwaka baada ya miezi 6.
Ndio. Ndio. Ndio.
I mean baada ya miezi 12.
Ndio.
Lakini kuna yule baada ya miezi 6 tu akasema, ah bwana, mimi nataka nitoe ile pesa yangu yote.
Ndio.
Swali langu huku tukiwa tunaelekea kumaliza, Clinton.
Ndio. Ndio.
Huyu mtu baada ya miezi 6 akisema anataka pesa yake yote
Ataruhusiwa kutoa.
yote, anaruhusiwa kutoa, si ndivyo?
Anaruhusiwa kutoa. Ndio.
Je, mnampa faida za miezi 6?
Kile ambacho ameshakitengeneza mpaka kipindi husika anataka kutoa hela, chote ni cha kwake. Akitaka kutoa hela anatujazia tu fomu, anaandika bwana all units nauza, tunamwekea kwenye akaunti yake ya benki alichokiweka na faida zake zote. Na hii inafanyika katika mifuko yote ya uwekezaji.
Okay.
Mifuko yetu yote, ukitaka kutoa hela zako utaruhusiwa kutoa muda wowote ule. Hela zako zote tunaandika bwana, nataka niuze vipande vyangu vyote. Kwa hiyo fedha ambayo inaonekana kwa kipindi husika, salio lako na faida yako ambayo umeitengeneza kwenye kipindi husika, vyote kwa pamoja utaweza kuingiza kwenye akaunti yako.
Swali langu lilikuwa ni kwamba baada ya mwaka na baada ya miezi 6 tunaona vitu viwili tofauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya mwaka tunaweza sisi tukasema, kwa mfano kama Kijiwe Mchongo tunakupa wastani wa faida ya 12% kila mwisho wa mwaka, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Mimi sijafikisha mwaka, nimefikisha miezi 6
Ndio. Maanake hapo ni ukiangalia kama kwa mwaka ni wastani wa 12%, maana kwa miezi ni kama wastani wa 6%.
wa 6%.
Fedha yako itakuwa imeshajiongeza kwenye kipindi husika.
Yeah. Lakini point yangu ni kwamba kuna wawili, kuna mimi Clinton, I mean kuna mimi Ali, lakini kuna Clinton.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi Ali miezi 6, Clinton wewe uliendelea mpaka mwisho wa mwaka.
Ndio. Manake mimi nikifika miezi 6 fedha yangu itakuwa imeongezeka wastani wa 6% nitatoka. Wewe utaendelea mwisho wa mwaka, manake faida yako utapata wastani wa asilimia kuanzia 12
Mpaka mwisho wa mwaka. Lakini mwisho wa mwaka mimi nikaja nikapata mfano ndo mwisho wa mwaka imekuja mba ikapiga 15%.
15 kama hivi, yote unaipata wewe ni ya kwako. Kuna kinachokatwa kingine.
Okay.
Aliyetokea njiani alipoishia aliishia pale pale. Uliyeamua kuendelea na safari, kilichoendelea kupatikana huko mbele
Kwa hiyo huyo aliyeishia njiani atapigiwa kwa wastani wa asilimia ngapi kila mwezi? Ndio swali langu.
pa. Faida inayoongezeka kila siku kidogo kidogo itakuwa imejitengeneza kulingana na siku ambazo umeshakaa.
Okay. Okay.
Salio lako utakaloliona pale ni ile ulioiweka na zile faida zako ambazo umeshazitengeneza kwenye kipindi husika. Kwa hiyo kama umekaa miezi 6 tuchukulie mfano, ikawa wastani wa 6% ya lako, maanake hiyo ndio salio lako halisi kwenye kipindi husika. Kwa hiyo ukitaka kutoa hela zako pale utazitoa kulingana na kilichopo. Kwa hiyo hela uliyoiweka na ile faida yako ya miezi 6 utaingiziwa kwenye akaunti yako ya benki. Lakini kwa yule ambaye atataka kuendelea, maanake ataendelea na zile faida zake na ule mtaji wake mpaka kipindi ambacho atakao kutoa. Kwa hiyo unatoa hela kulingana na kile ambacho tayari umeshakitengeneza kwenye kipindi husika. Sio kwamba kuna faida nyingine utapewa tofauti, hapana.
Okay.
Faida ni ile ile ambayo inaongezeka kila siku kidogo kidogo, ndiyo ambayo itakayoingizwa kwenye akaunti yako ya benki utakapohitaji kutoa. Kwa hiyo utatoa mtaji wako na kile ambacho tayari umeshakitengeneza kwenye kipindi husika
Okay, faida inazalishwa kila siku ya kazi.
ya kazi.
Ukiona kuna Jumamosi, Jumapili, ukiangalia salio lako utakuta liko vile vile. Kama kuna sikukuu, lakini ukiangalia siku ya kazi, ukiangalia salio lako utaona kuna namba imebadilika pale.
Siku ya kazi. Okay, asante sana.
Ndio.
Clinton, kwa kumalizia kabisa una sekunde 30, labda kwa ndugu mwekezaji au kwa yule ambaye anataka leo hii kuweza kuwekeza na UTT AMIS, kutaka kujiunga na huu mfuko, unajiungaje?
Ndio. Ndio. Sasa kutaka kufungua akaunti katika mfuko wa kujikimu, procedure ni zile zile. Unapiga nyota 150 nyota 82 alama ya reli. Unachagua kufungua akaunti, utaweka majina yako, tarehe ya kuzaliwa na utachagua mfuko namba 4, ndio mfuko wa Jikimu Fund.
Namba 4 pale unakutana nayo.
Kwa namba unakutana nao pale. Utapata akaunti namba yako, kupitia akaunti namba yako ndio unaweza kufanya uwekezaji wako. Weka hela na utaona hizo faida zinavyojitengeneza.
Okay.
Na procedure nyingine maanake lazima ukamilishe usajili wako, tuna taarifa zako kama picha, namba ya NIDA, unapopatikana, benki yako, sahihi yako, labda warithi. Kwa hiyo hizo ni taratibu za kawaida za kukamilisha usajili. Lakini kufungua akaunti, unafungua kupitia simu yako. Ukishapata akaunti namba yako, unaweza kufanya uwekezaji.
Okay. Asante sana. Huyo ni Clinton, afisa mwandamizi kabisa kutoka UTT AMIS. Tulikuwa hapa kwa ajili ya kuweza kutoa elimu kuhusiana na masuala ya uwekezaji na UTT AMIS. Leo tulikuja bwana katika ile mifuko yetu sita. Leo tumeweza kuzungumzia mfuko mmojawapo wa Jikimu Fund. Ni mfuko ambao ni mwelevu kabisa na mfuko ambao una discipline ya masuala ya uwekezaji. Wewe kama ulikuwa so mtunzi sana wa pesa, basi ukija katika mfuko huu utakuonyesha namna gani jinsi discipline ya pesa inahitajika. Bwana, mimi naitwa Ali Upuju, Kuntunyi Kidimdimu Mwandila, nikushukuru sana Clinton. Au sivyo? Mimi nafikiri tukutana katika dawati hili ni kuweza kutoa elimu kuhusiana na masuala ya uwekezaji.
Tuko salama? Ndio.
Au sivyo?
Ndio mkuu.
Basi sasa, shukrani sana.
Kijiwe Mchongo na UTT AMIS tufikia.
Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imetufikia.